Hi guys. Mko poa? Mbona kama mmechoka? Mko poa? Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufika hapa siku hii ya leo na tumeweza kufanikisha hili jambo. Okay. Yeah. Kama nilivyokuwa nasema, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa kwa siku hii ya leo kwa ajili yake naamini. Na pia asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa michango yenu. You guys are truly amazing. Na kwa ambao wamechanga huko online majumbani, pia napenda kuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki mno na mno na mno. Tunaamini kwamba watoto ni taifa la kesho. Kwa hiyo tulivyochanga leo na tulivyofanikisha jambo hili la leo, basi tumeweza kusaidia watoto wengi, na we don't know huko mbeleni huyo mtoto ambaye tumemsaidia siku hii ya leo atakuwa nani. Anaweza akawa rais wa kesho, we never know. So shout out to you guys na hongereni sana na mbarikiwe sana. Asanteni.
Wapi makofi ya Hamisa Mobetto tafadhali? Makofi zaidi anapokaa chini, makofi zaidi ya makofi.
Mi ningependa sana kumshukuru dada huyu Hamisa, hao watu wote wako hapa kwa ajili yako.
Asanteni sana jamani.
Tunakupenda sana Hamisa,
Napenda pia.
siku ingine usitutoroke kabisa. Kama vile tu ulivyosikia sauti yangu ukakuja, naomba ukuje tena siku ingine ukutane tena na hawa mandugu, wanakupenda sana.
Amina, inshallah.
Asante, nashukuru.
Shukran.
Asante sana jamani, makofi zaidi, makofi, makofi.
Maybe unaangazia ama unatazamia kufanya kolabo yote na msanii wetu mmoja hapa nchini Kenya?
I have a song with Otile Brown.
Aha.
Yeah, tayari, yani tulishafanya, iko tayari any moment right now. Tutatoa. And I also have a song with Bien. So yeah.
Shukran.
Shukran.
Ningependa kuuliza ni nini ambacho kinakuinspire kufanya jambo kama hii? Maana si kukuwa touch kufanya kitu kama hii. Do you have an experience ama you are just touched?
First of all, it's because I'm a mother. That's the most important part. Ni kwamba mimi ni mama, I have two kids. So naamini kwamba nikisaidia watoto wengine, watoto wangu pia watakuwa vizuri. I believe unachotoa ndo unachopokea. So hata kama siku nikiwa sipo, I'm pretty sure my kids will be in good hands. And hii sio mara yangu ya kwanza, nimewahi kuja Nairobi. I don't know, maybe 2 years ago. I did the same thing. So yeah. Yeah.
Naitwa Kingsley from Kingsley Show. Nilikuwa na swali actually. Nauliza, what's the lifetime promise do you give to these kids? Lifetime promise.
I promise to my kids or to these kids?
Yeah. Yeah, to the orphans.
To the orphans. I cannot say a promise in such, but mimi ni mtu ambaye I believe everything happens for a reason, and also I believe kwamba kama Mungu akikuweka sehemu ama akikupa changamoto aina yoyote, basi atakuvukisha pia. So,
Naona mna uhusiano mzuri zaidi na Tanasha Donna. Labda unaweza eleza na Tanasha Donna kidogo.
ni marafiki na pia tunafanya kazi pamoja, tushafanya kazi before, so yeah.
Tunashukuru sana waandishi wa habari na.
Your hand, thank you. DJ, let's go DJ.